Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Ma'a al-ayati ar-rabi'a wa arba'in min surati at-Tur. Inshallah tuendelea na aya ya 44 katika tafsiri ya surati At-Tur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in yarau kisfan minas samai saqitan yaqulu sahabun markum, na hata wakiona hawa makafiri vipande kutoka mbinguni vinaanguka, basi watasema ni mawingu yaliyoshikamana. Aya hii imeshuka kwa sababu makafiri walimdai mtume miujiza, wakasema kama unataka tukuamini ewe Muhammad, tunataka ututeremshie vipande vya mbingu tuvione vinaanguka sasa, hapo ndipo tutakuamini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akajibu akasema, wa in yarau kisfan minas samai, hata kama hao makafiri watateremshiwa hivyo vipande vitaanguka na wataviona, saqitan minas samaa, kisfan minas samai saqitan, vikiwa ni vyenye kuanguka, basi yaqulu sahabu markum, watasema ni mawingu tu haya yaliyoshikamana yameanguka basi. Kwa hiyo hawa hawana hoja, wako katika kumkufuru Muhammad biduni burhanin wa sultanin, bila ya dalili yoyote. Ma'al ayati al-khamisa wal arba'in min surati Tur, tukiwa na aya 45 katika surati Tur, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, waachie Muhammadi mpaka siku ambayo watakutana na ile siku ambayo watakuja kuangamia. Fadharhum, waache. Neno dhar ni fi'lu amri na fi'lu mudhari yake ni kwa yadhara, wa yadharu alladhina, yadhar anaacha. Lakini kitendo hichi katika fi'lu madhi si sana kutumika, yani hakusikilikana Waarabu wakitumia fi'lu madhi ya kitendo cha dhar. Fadharhum mara nyingi inakuwa ni fi'lu mudhari na fi'lu amri, fi'lu mudhari yadharu na fi'lu amri dhar, hakuna dhara la. Kwa hiyo fadharhum, waachie, bibana utrukuhum, da'hum, waachie hao makafiri wafanye vitimbi vyao, ipo siku itafika. Siku gani? Fadharhum yakhudhu, waachie. Fadharhum hatta yulaqu, waachie mpaka siku ambayo watakutana yaumahum, na siku yao ambayo alladhi, siku ambayo fihi yusaqun, watakuja kuangamia. Yusaqun bimaana yuhlakun, alhalak. Kwa ni siku ambayo nzito na ni siku ambayo makafiri watakuja kuangamia. Allah anasema yauma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun, siku ambayo hayatowanufaisha vitimbi vyao kwa chochote na wala hawatopata nusra, hawatonusuriwa. Allah subhanahu wa ta'ala nyuma alizungumza fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yusaqun, waachie Muhammad wafanye mchezo wao mpaka siku ambayo watakuja kuangamizwa. Siku gani? Akaeleza hapa katika aya 46 akasema yauma la yughni anhum kaiduhum shay'an, siku ambayo hakitowafaa havitowafaa vitimbi vyao na ile jeuri yao kwa chochote, wala hum yunsarun, wala hakuna mtu atakayewanusuru, hakuna mtu atakayewanusuru. Ni adhabu juu ya adhabu. Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ni siku ambayo haitonufaisha mali wala watoto isipokuwa yule atakayekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Kwa hiyo hiyo ni aya ya 46. Yauma la yughni, siku ambayo haitonufaisha. Kwa sababu neno yughni asili yake aghna yughni, manake haitonufaisha. Kaiduhum shay'a, yani vile vitimbi vyao havitowanufaisha wao. Wala hum yunsarun, wala wao hawatakuwa ni wenye kunusuriwa. Tukiwa katika aya ya 47 na ndio tuko ukingoni wa surati Tur. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa inna lilladhina zalamu adhaban duna dhalik walakinna aktharahum la ya'lamun, hakika ya wale waliodhulumu adhaban, wana adhabu duna dhalika, Wana adhabu duna dhalika, ukiacha na hii adhabu watakaoipata duniani, wana adhabu nyingine siku ya Kiyama ukiacha na hii adhabu ambayo ipo duniani. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini makafiri hawatambui. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini makafiri wengi wao hawatambui hilo. Alladhina dhalamu, wale waliodhulumu. Na dhulma ni kuidhulumu mtu nafsi yake au kumdhulumu mwenzake au kumdhulumu Mola wake, kwa sababu dhulma iko design tatu: adh-dhulmu al-insanu li rabbihi, wa dhulmu al-insanu li nafsihi, wa dhulmu al-insan li ghairihi. Kumdhulumu mtu Mola wake nayo ni kumshirikisha. Ukimwabudu asiyekuwa Allah, ukimuomba asiyekuwa Allah, ukimtegemea asiyekuwa Allah, utakuwa umemshirikisha Allah na itakuwa umemdhulumu, kwa sababu yeye ndo alokuumba na yeye ndo alokuamrisha umwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini wewe unaacha kumwabudu Allah, unamwabudu mwingine. Ya bunai la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim. E mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika shirka ni dhulum, hakika shirki ni dhulum iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio dhulma ya mwanadamu kumdhulumu Mola wake. Na kuna dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, bi an yaf'ala laha mimma ya'si Allah, kwa kuitendea mwanadamu nafsi ile yale ambayo Allah yanafanya Allah, yani yamkathirisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maasi, kiasi madhambi ambayo yatamfanya mwanadamu yule aipeleke nafsi yake katika moto. Kwa hiyo hapa mwanadamu atakuwa ameidhulumu nafsi yake kwa kuitokomeza katika moto wa Jahannam. Halafu kuna dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake, mfano kumuibia, kumuua na yote yanayofanana na hayo. Kwa hiyo hizo ndio dhulma. Kwa hiyo inna lilladhina dhalamu, hakika wale waliodhulumu, hapa inakuja waliodhulumu nafsi zao, adhaban duna dhalika, siku ya Kiyama atakuja kupata adhabu ambayo ukiacha na hii adhabu ya duniani au adhabu ya siku ya Kiyama, yani pale wanapokufa na siku ile ya Kiyama uko motoni akhira, kuna adhabu nyingine kubwa zaidi. Allah anasema wala nudhiqannahum al'adhaba al-adna duna al'adhabi al-akbar, tutakuja kuonjesha kwanza adhabu ndogo ukiacha hiyo adhabu kubwa. Kwa hiyo wa inna lilladhina kafaru wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik, wale waliodhulumu wana adhabu ukiachana hii adhabu ya duniani. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawafahamu hilo. Walakinna aktharahum la ya'lamun, hawafahamu hilo. Bir li hukmi rabbik fa innaka bi'ayunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Wasbir, navumilia, lihukmi rabbika, hukumu, subiri hukumu ya Mola wako. Fa innaka bi'ayunina, kwani wewe Muhammad uko katika uangalizi wetu, uko katika uangalizi wetu. Wasabbih bihamdika, na umsabbih kwa kumshukuru Mola wako. Bihamdi rabbika, msabbih Mola wako na kumshukuru. Hina taqum, wakati unaposimama. Subiri ewe Muhammadi vitimbi unavyofanyiwa na makafiri. Usubiri nini? Hukumu yake. Hukumu yake hapa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, usubiri risala, yani risala kutoka kwa Mola wako, au usubiri uokozi na utetezi wa Mola wako dhidi ya hawa makafiri. Kwa hiyo wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, kwani wewe Muhammadi uko katika uangalizi wetu. Neno ayunun ni wingi wa neno ainun. Ainun manake jicho, na yakiwa mingi na kuwa ni uyunun na ayunun. Na neno ainun lina maana nyingi. Ainun ina maana ya jicho, ainun ina maana ya chemchem, ainun ina maana ya dhati ya kitu. Kwa hiyo ainun ina maana ya jasusi pia vile vile, mtu mpelelezi. Na ainun ina maana ya hifadhi. Wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi kwa uangalizi wetu. Kwa hiyo hapa imetumika ayunina, maana yake uangalizi wetu. Kwa hiyo fa innaka bi'ayunina, kwani wewe Muhammad uko katika uangalizi wetu.
Biayunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, na umsabbih, umtakase na kumshukuru Mola wako wakati unaposimama. Wakati unaposimama wakati gani? Na unaposimama kwenye kitu gani? Unaposimama wakati unaposwali swala zako za usiku. Na wengine wakasema, wakatafsiri kwamba unaposimama katika kila kikao ulichokaa, unapokaa ukisimama, basi msabih Mola wako, useme subhanallahi wa bihamdi. Wengine wakasema unamsabih Mola wako kwa kuswali wakati unaposimama usiku, hina taqumu lailan. Wengine wakasema hina taqumu min majlisik, unaposimama kutoka katika kikao chako ulichokaa, ukisimama basi unatakiwa useme maneno haya subhanaka Allahumma wa bihamdik. Na wengine wakatafsiri hina taqum manake hina tusalli, wakati unaposwali unatakiwa umsabih Allah subhanahu wa ta'ala katika tasbihi subhana rabbiyal azim. Kwa hiyo wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, hiyo ilikuwa ni aya ya 48 katika surati Tur biidhnillah, ikiwa tuko katika aya ya mwisho ya surati Tur, aya ya 49. Allah anasema wa minal laili fasabbihu wa idbara an-nujum, wa minal laili fasabbihu wa idbara an-nujum, na wakati wa usiku umsabih sana Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati ambao usiku unatoweka, yani karibu ya alfajiri pale, katika nyakati za alfajiri, kwa sababu neno idbar asili yake yani kitu kukipa mgongo, dubur manake mgongo. Kwa hiyo idbar manake hinama, wakati ambao usiku unatoweka na kuingia wakati wa alfajiri. Kwa hiyo wakati ule umtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala na uswali sana. Kwa hiyo hii ni aya ya mwisho ya surati At-Tur, aya ya 49, na aya hii inatukamilishia tafsiri yetu ya surati Tur. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana. Tumemaliza kuitafsiri surati Tur kwa tafsiri ya mukhtasar, na leo katika kikao hichi ningependa kutoa ufupisho wa kile tulichokizungumza katika paragrafu ya pili katika sura hii, kwa sababu tumesema surati Tur imegaika mapande mawili, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusu siku ya Kiyama na matukio ambayo yatakayotokea siku hii na mafikio ya waumini na mafikio ya makafiri siku hiyo. Kwa ujumla, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 28 Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusu siku ya Kiyama, na kuanzia aya 29 mpaka aya ya 49 mwisho wa surati Tur, Allah anazungumza kuhusu habari za Makuraishi. Na mukhtasari wa aya hizo maelezo yake ni kama ifuatavyo. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha mja wake, anasema fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Ewe Muhammad, kumbusha, hukuwa wewe kwa kupitia neema ya Mola wako, yani neema ya utume, bikahin, hukuwa kohani, wala majnun, wala hukuwa mwandazimu. Am yaquluna shair, au wanasema hawa makafiri kwamba Muhammad ni mshairi. Natarabbasu bihi raibal manun, tumsubirie mpaka atakapokufa ili tupunzike na maudhi yake ya ulinganiaji. Am yaquluna shairu natarabbasu bihi raibal manun. Qul tarabbasu, sema ewe Muhammad kuambia makafiri, subirieni tu, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, kwani mimi niko pamoja nanyi katika wenye kusubiri. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, hawa makafiri wamemkufuru sana Allah na kumkataa mtume, au hizi akili zao ndo zinavyoamrisha kufanya hivyo, yani kumkataa Allah na mtume wake. Am hum qaumun taghun, bali hao ni watu waliochupa mipaka. Am yaquluna taqawwala, au wanasema kwamba Muhammad haya maneno kayazusha tu mwenyewe. Bal la yu'minun, bali hawa makafiri hawataki tu kuamini, manake hawana sababu, yani asili tu hawataki ile kuamini. Faliyatu bihadithi misli, sasa kama wanaona kwamba Muhammad kaitunga ile Qur'ani, basi na wao walete mfano kama maneno ya Qur'ani, tuone kama itakuwa ni jambo rahisi, alafu tuone kwamba hii Qur'ani kweli imetungwa. Inkanu sadiqin, ikiwa wao ni wa kweli katika madai yao wanaoyadai. Am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumbwa bila ya muumbaji. Am humul khaliqun, au ndo waumbaji.
Am khalaqu samawati wal ardh, au wao ndo waliumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, bali hawa hawana yakini ya kuamini ujumbe alokuja nao Muhammad. Am indahum khazainu rabbik, au hawa wana khazina za Mola wako? Am humul musaytirun, au hawa ndo wanaoendesha ulimwengu? Am lahum sulamun yastami'una fi, au hawa wana ngazi ambao wanaweza kusikiliza habari zinazotoka kutoka mbinguni. Faliyati mustami'uhum, basi na aje huyo msikilizaji wao, bisultanin mubin, na hoja zitakuwa ziko wazi. Am lahul banatu walakumul banun, au ndo mnasema kwamba nyinyi yani Allah ana watoto wa kike na nyinyi mna watoto wa kiume? Am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, au Muhammad wewe unawaomba pesa hawa kiasi ambacho wasiweze kulipa pesa hizo, gharama hizo kwa ajili ya kukuamini wewe. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, au wana ghaibu ambayo wao wanaandika. Am yuriduna kaida, bali hawa wanataka kufanya vitimbi tu. Falladhina kafaru, bali basi wale waliokufuru, humul makidun, ndio wenye kufanya vitimbi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Am lahum ilahun ghairullah, au wana Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Subhanallah, ametakasika Allah amma yushrikun, na vile wanavomshirikisha. Wa in yarau kisfan minas samai saqitan, lakini hawa makafiri hata kama wataona vipande kutoka mbinguni vimeanguka, yaqulu sahabu markum, watasema kwamba ni mawingu tu yaliyoshikamana. Fadharhum, basi achana nao, yulaqu yawmahum, waachie mpaka siku watakokutana na siku yao ambayo alladhi fihi yusaqun, watakuja kuangamizwa. Yauma la yughni anhum kaiduhum shay'an, siku ambayo vitimbi vyao havitowasaidia, wala hum yunsarun, wala hatonusuriwa. Innal ladhina zalamu, wale waliodhulumu nafsi zao, adhaban, watakuwa na adhabu siku ya kiyama, duna dhalik, bila adhabu hii ya duniani ambayo unaipata. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawafahamu hilo. Wasbir lihukmi rabbik, subiri hukumu ya Mola wako. Fa innaka biayunina, kwani wewe Muhammad uko katika uangalizi wetu. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, na msabbih kwa kumshukuru Mola wako wakati unaposimama na kuswali. Wa minal laili, na usiku, fasabbihu, mtaje sana Allah, idbara nujum, mpaka nyakati za alfajiri. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mukhtasar wa surati At-Tur. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana allahumma faqihna fi din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir. Wa sallallahu alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hiyo hapa itakuwa tumekamilisha tafsiri ya surati Tur. Tukutane inshallah katika vipengele vingine vitakavyoendelea katika channel yetu ya Riyadh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.